Alafu ameulizwa wapi andiko Wakristo washike Sabato, akafanya Wakristo wafuasi wa Yesu. Thubutu! Yesu wakati yuko duniani hakuna watu wanaitwa Wakristo, ila tuliambiwa baada ya Yesu watakuja kina nani? 24:24 Mathayo. Hakuna.
24:24 Mathayo.
Mbona unaogopea watu? Hakukuwa na Wakristo. Soma andiko.
Inasema watatokea, kwa maana watatokea Makristo wa uongo,
Ndio. Wa nini? Wakati wa Yesu hawako, lakini watafanya nini?
watatokea Dasha wa uongo.
Mmoja ni nani? Mkristo wa nini? Msomaji.
Mwalimu.
Ati kutoka Monday paka Friday, kutoka Sunday paka Friday mtu hafanyi kazi, anafanya kazi Saturday hafanyi, ati ni siku ya kuabudu Mungu. Siku saba wewe upatie Mungu siku moja. Mwingine siku ya Jumapili peke yake ndio hafanyi kazi, ati ni siku ya kuabudu Mungu. Mungu atakuwa atashakusahau. Ngai akĩriganĩirwo nĩwe. Ikiwa unamwabudugi tu Saturday ama Sunday, ina maana hata unamshtua unapokuja. Unajua hawa wanaomba baba, utashtua Mungu bana. Hashido huyu naye ni nani? Huyu nani amekuja leo? Mnatatiza bana. Sisi Waislamu tunaabudu kila nitakuja direct, yani nitamaliza mada kwa aya ya moja ya mwanzo kabisa, alafu sasa iwe hiyo nyingine tu ni kiporo na kuwasaidia Wasabato na kusaidia watu wa Jumapili kuelewa wanafaa kuabudu lini, maana wao kidogo Wasabato wamejisahau, hawajui, hawajielewi. Watu wa Jumapili hawajielewi, sisi ndio tunajielewa. So hapo ndipo tutakapokuja. Nitakuja kuwasaidia saidia huko baada ya kuwaelezea kuhusiana na sisi. Na tunamwomba kwanza Mwenyezi Mungu ajalie hiki kikao kiwe ni cha amani sasa mpaka mwisho wake. Na nimesikia na kuna jambo niliomba jana. Niliomba pasta wa Jumapili. Pasta wa Jumapili na sijamuona. Nilitoka hapa bila kupata pasta wa Jumapili, na kama yupo nafasi iko. Alafu hizi kwani ziko na mapepo? Mbona inakatakata? Shidwe. Pasta wa Jumapili kama yupo tunaomba akaribie. Ndio huyu. Wewe ni wa Jumapili? Maana mimi nataka nianze mada, lakini ingekuwa mzuri akiwemo pasta wa Jumapili pia na yeye aje asimamishe mada yake, maana Jumapili iko na wafuasi wengi sana. Nimeona leo Mikidori mzima imekuwa blackout kwa sababu ni Jumapili, kumaanisha wafuasi wa Jumapili wengi wengi. Inakata, ukisikia ikikata lazima kuna matatizo. Mimi nitasimama alafu nitaanza mada moja kwa moja, wacha warekebishe. Irakigamba iraking'orota na irang'orota. Sawa sawa. Ni kama inaenda kuwa sawa. Sawa sawa. 1 2 1 2. Watu wote waje kwa Uislamu. Hii msikiti tunahitaji kubomoa tujenge ya ghorofa. Subiri kidogo tu. Tunakuja kuanza. Nadhani ametoanisha huko itakuwa iko sawa. Sawa, tuanze. Wewe Paulo, tuajie. Haya. Anaitwa Paulo, ni Mwarabu mweusi. Haya, mimi naingia katika mada yangu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote, mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa haki. Hakuzaa wala hakuzaliwa, na wala yeye Mwenyezi Mungu Hana anayefanana naye hata mmoja. Heshima, uweza una yeye Mola hata milele na milele. Amin. Mada iliyoko juu ya meza ni siku gani sahihi ya ibada. Sasa kwetu sisi Waislamu tashangaa mno, na mtu ambaye atashangaa ni mtu ambaye hana upana wa maandiko. Sisi Waislamu siku yetu sahihi ya ibada ni kila siku. Point to note. Siku sahihi ya ibada kwa Muislamu ni kila siku. Inafaa kila siku tufanye ibada. 24:36 Qur'ani. Haina ati Friday. Unajua hawa watu sijui utasikia nitakuja msikiti Ijumaa. Msikiti unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, hata Monday, hata Sunday. Haina siku ati fulani ndio ibada. Siku zote za wiki ni siku za ibada kwa Waislamu. So wewe kama wewe unaabudu Mungu siku moja kama toshi, basi wewe baki huko. Ati kutoka Monday paka Friday, kutoka Sunday paka Friday mtu hafanyi kazi, anafanya kazi Saturday hafanyi, ati ni siku ya kuabudu Mungu. Siku saba wewe upatie Mungu siku moja. Mwingine siku ya Jumapili peke yake ndio hafanyi kazi, ati ni siku ya kuabudu Mungu. Mungu atakuwa atashakusahau. Ngai akĩriganĩirwo nĩwe. Ikiwa unamwabudugi tu Saturday ama Sunday, ina maana hata unamshtua unapokuja. Unajua hawa wanaomba baba, utashtua Mungu bana. Hashido huyu naye ni nani? Huyu nani amekuja leo? Mnatatiza bana. Sisi Waislamu tunaabudu kila siku. Soma andiko.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Waonekane kwa kusali nyakati tano
Na ndio nilisema kwamba mimi mada yetu tunaimalizia kwa haya ya mwanzo tu. Waislamu waonekane katika kusali nyakati tano.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
Sio kila siku tu, bali ni kwa siku mara tano. Sala tano wasimamishe sala katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
na humo litajwe jina lake,
na humo ndani ya hizo nyumba litajwe jina la Mwenyezi Mungu, yani misikiti.
yani msikiti, humtukuza humo asubuhi na jioni.
Kumbe Waislamu wanasali mara tano ndani ya nini?
Ndani ya misikiti siku.
Kila ndio utakuta kufuri pale msikitini. Haya leo jana kulikuwa na SDA, kina Dasha walikuwa kanisani. Walipotoka kanisani ikapigwa kufuri. Niambie Yesu aje Sunday, ataenda wapi? Na kanisa zote za SDA zimewekwa makufuri. Hakuna pasta, hakuna nani, Yesu akuje siku ya Sunday. Ama waliokuwa leo Jumapili wameweka makufuri kanisani, Yesu ataingia wapi? Kanisa zote zimewekwa makufuri papo. Misikiti iko open 24/7. Ninaposema 24/7 mpaka wakati huu wa lockdown, hata ukitaka kwenda kuswali tahajjud, msikiti uko wazi usiku. Kwa sababu ibada na wa kuabudiwa anastahiki kuabudiwa wakati wowote kila siku. Nadhani hilo wamelielewa. Na Ijumaa, ndugu zangu, Ijumaa sio Sabato. Napenda niwarekebishe na kuwafundisha. Na wafundisha Uislamu. Ijumaa sio Sabato, inaitwa siku ya kujumuika pamoja. Waislamu wanajumuika pamoja. Waislamu wa kule nimesikia na huku juu kunaitwa nini? Ardhi sijui watoke wapi, wote wakusanyike hapa Mikinduri. Ndio siku ya Yaumul Jumua, siku ya kujumuika pamoja, lakini sio siku ya Sabato. 62:9 Qur'ani.
Inasema, enyi mlioamini,
Ndio. Enyi mlioamini ama enyi Waislamu,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
ndio, Ndio.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Na itakapokwisha sala,
Na itakapokwisha sala,
fantashiru fil ardhi,
tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi.
mkatafute. Sawa, tafuta Biblia ya Kiafrika hapo tunapoendelea. Kwa hivyo maandiko yanasema, enyi mlioamini ama enyi Waislamu, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivyo kutakuwa bora kwenu, ikiwa mnajua basi fanyeni. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Sio siku ya Ijumaa, ni siku ya kujumuika pamoja, na unaachaga biashara muda mdogo chache sana pale baina ya adhan ya kwanza na sala. Pale ukimaliza sala unarudi unafungua milango ya duka yako, unafanya kazi kama kawaida. Kwa nini tufanye kazi? Kwanza twende katika tafsiri ya neno Sabato, ama twende katika Sabato ambayo ni Sabato ya Ijumaa mosi, tuweze kuichambua nayo ilikuwa vipi. Chukua hiyo Biblia ya Kiafrika. Nilisema sijabeba vitabu, nilitoka Nyeri na vitabu zangu ziko Nairobi. Natumia hizi wako nazo tu ndio tunafanya nazo operation. 2:4 Mwanzo.
2:4 Mwanzo.
Soma tanbiri yake ama soma aya kwanza. Wanasemaga Mungu alipumzika, sijui alikuwa amechokeshwa na nini. Teremka chini.
2:4 Mwanzo inasema hivi mwalimu.
Inasema nini?
2:4 nimefika.
Aha.
Inasema 2:4.
Ndio. Aha.
Aya, inasema hivi, basi huo ndio mwanzo wa mbingu na nchi zilipoumbwa.
Ndio. Ndio.
Bwana Mungu
Soma tanbihi yake hapo.
atanbihi.
Aha.
Inasema hivi.
Aha.
Aya hizi ya neno Sabato.
Ya neno Sabat ama Sabato. Aha. Ndio.
Inasema hivi.
Aha.
Ngoja kidogo. Sabato
Sabato
ilikuwa kusudio.
hiyo ni 2:5, si ndio? Maelezo yake.
2:5 2:2 4 maelezo yake.
Aha, maelezo yake ndio. Ndio.
Inasema hivi, kupumzika, Mungu alipumzika baada ya kumaliza kazi yake.
Wewe unasoma mbili ngapi?
Ndio hiyo, iko sawa mwalimu, iko sawa.
Maelezo. Aha.
Sabato ilikusudiwa kukumbuka kazi ya Mungu ya uumbaji, akuthibitisha siku ya kupumzika kwa kila juma kama kitu muhimu kwa binadamu.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Inasema Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato akaiweka siku nyingine.
Aha. Akafanya nini? Kwanza Sabato ile ulikuwa ukisikia zama za Mungu ilikuwa Jumamosi. Biblia hii inatueleza Mungu alibadilisha. Si ni wao wamekuja nayo, sio? Usicheke, mimi sina Biblia nimekuja nayo. Inasema Mungu alibadilisha akaweka siku.
Nyingine.
Tutaangalia Mungu alibadilisha wapi, maana washatueleza wasomi wa Biblia ambazo sisi tumezikuta hapa.
Alafu anatupeleka kwa Ibrania 4:4.
Hapo tutarudi huko. Kwa hivyo Sabato ilibadilishwa ikafanywa siku nyingine. Sasa ni sababu gani ilifanya Mungu abadilishe Sabato? Ezekieli 20:21.
Ezekieli 20:21.
Ndiyo.
Inasema hivi, Ezekieli
Inasema nini? 21.
20:21.
Aha.
Inasema mwalimu 20:21.
Ndiyo.
Ezekieli kitabu cha Biblia 21.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Lakini watoto hawa waliasi, hawakutenda katika amri zangu,
Ndiyo. Watoto wa Israeli walimuasi Mungu, hawakuenenda katika amri za Mungu,
wala hawakuzishika hukumu zangu kuzitenda,
wala hawakushika hukumu za Mungu kuzitenda.
ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda.
Ndiyo.
Walizitia unajisi sabato zangu.
Walitia unajisi sabato zangu.
Ndipo nikasema kwamba nitamwaga ghadhabu yangu juu yao.
Ndiyo. Kumbe Mungu anasema walitia unajisi, walichafua sabato. Ndiyo Mungu akasema atamwaga ghadhabu yake juu yao. Mojawapo wa ghadhabu aliyomwaga ni ipi? 5:60 Qur'ani inatueleza.
5:60 Qur'ani.
Maana walinajis, tutaangalia walinajisi vipi, lakini kabla tujue walinajisi vipi, tuone ghadhabu ambayo walipewa. Twende.
5:60 nasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo. Safi.
5:60 kitabu cha Qur'an.
Aha. Naam.
Inasema sema, je, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu
Sema. Aha. Kuna watu wana malipo mabaya zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Aha.
ni ambaye Mwenyezi Mungu amewalani
Ni ambao Mwenyezi Mungu amewalaani akawakasirikia
na kuwakasirikia na kuwafanya wengine kuwa nyani na nguruwe.
akafanya wengine kuwa nyani na wengine nguruwe. Kumbe waliponaji Sabato, Mungu alibadilisha akawafanya nyani na wengine akawafanya kuwa nini?
Nguruwe.
So ndio tunasema ukila nguruwe uchunge usio unakula ndugu yako Mwisraeli, kwa sababu Waisraeli baada ya kuasi walibadilishwa wakafanywa nguruwe na wengine wakafanywa nyani, na Sabato ilikuwa inawahusu wao, maana wao ndio walio najis. Hata ukisoma 2:65 andiko ambayo wanapenda kufundisha kanisani, lakini wanafundishaga upside down.
Qur'ani 2:65 inasema hivyo,
Ndio hapa mko na dokta wa Sabato, nitawatibu pole pole. Leo sitaki kuwapeleka bio, pole pole, shindano naigiza pole pole, na dugilia kidogo kidogo mpaka dawa ijae. Teremka chini, na kwa yakini
na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu
mmekwisha kusikia habari za wale walioasi miongoni mwenu. Katika mafundisho ya kanisani wanaambiwa ati hao ni Waislamu. Nitakuelezea. Teremka chini.
katika amri ya kuheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Ndio. Aha. Kina nani hao miongoni mwao walioasi wakafanywa manyani? Twende 63, anza pale juu.
Na kumbukeni habari hii vile vile, enyi
Nani? Kumbe Mungu anazungumza na kina nani?
Mayahudi
Miongoni mwao Mayahudi waliasi, wengine wakafanywa nyani na wengine nini?
manguruwe.
Sio sisi Waislamu. Hakuna mahala imeshuka amri ndani ya Qur'ani inatuambia tushike Sabato, hakuna. Na mpango wa kuwepo hakuna. Na tena Sabato Wameru mnajing'ang'anizia bure, haifai Mumeru kushika Sabato. Kwa nini? Msomaji upo?
Nipo kabisa.
23:1 Walawi, twende.
23:1 Walawi.
Mmeru unajilazimishia Sabato hii mambo ya kula chakula ya jana wachana nayo. Hauwezani na ugali ya jana, kiporo na sukuma, teremka chini na kula maharagwe, na kunywa chai ya maharagwe. Ehe.
Na kula nyang'anyi ya jana.
Ndio.
Akisha Bwana akasema na Musa na kumwambia,
Kisha Mungu akasema, ndio. Kisha Mungu akasema na Musa na kumwambia,
nena na wana wa Israeli
nena na wana wa Israeli na kuambia,
na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipinga mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu.
ndio, ndio, ndio,
Hizi ni sikukuu zangu.
aha, aha.
Inasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Lakini kwa kina nani hao?
Wayahudi mwalimu wa Israeli.
Waisraeli. Na ndio Mungu anarudia tena katika Kutoka 31:12, Sabato ya kina nani?
Waisraeli.
Itoke Meru. Mahala Mungu anasema Wameru washike Sabato leo niende kanisani.
Kutoka ngapi mwalimu?
Na wanasikia huko nitaenda.
Kutoka
31:12.
31:12.
Wao nafikiria nilisilimisha msabato mchezo. Teremka chini.
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Mungu akanena na Musa na kumwambia,
kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia,
kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia,
hakika mtazishika sabato zangu,
hakika mtashika nini?
sabato zangu.
Kumbe Sabato wanafaa kushika nini?
Akina Israeli.
Kina Israeli, hakuna mwingine anafaa kushika Sabato. Lakini Waisraeli walipopewa Sabato walinajisi Sabato. Walinajisi vipi? Ama kwa nini walinajisi Sabato? 16 Kutoka aya 29.
16:29.
29 Kutoka. Mimi muda niko nao mrefu tu. Dakika 4 za tosha kukutoa kanisani zikupeleke msikitini. Alafu nikija zingine 10 na watengeneza tu pa pa pa. Teremka chini.
Mwalimu 19
16:29.
19 16:29.
Ndio.
Bado mwalimu Kutoka haijafika hapo 16.
Kutoka 16 16.
26.
29.
Inasema hivi: angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato.
Ndio. Ndio. Angalieni kwa kuwa Bwana amewapa nyinyi hiyo Sabato.
Kwa sababu hii huwapa siku sita chakula cha siku mbili.
Ndio. Anawapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Wacha wewe mpaka uende shamba ya miraa kuvuna ndio upate pesa ya kuweza kukula Ijumaa na Jumamosi. Pale wale walikuwa wanaletewa chakula, kazi yao kuokota. Teremka chini.
Kaeni kila mtu mahala pake, mtu awaye yote asiondoke mahala pake kwa siku ya saba.
Niliona hao walikuwa wamekuja kufanya nini hapa jana? Hao Wasabato si walikuwa hapa, na haya maspika yalikuwa yamepangwa hivi, mamizigo makubwa, na mnaambia mtu asiondoke mahala pake siku ya Sabato.
Walikuwa hapa.
Mlikuwa mmekuja kufanya nini hapa? Hawawezi, hawa Wameru hawawezi, kwa sababu ni Sabato ni ya Wayahudi. Walikuwa walipopewa chakula wakashiba, walifanya nini? 5:7 Yeremia.
5:7 Yeremia.
Ndio.
Inasema hivi 5:7 kitabu cha Yeremia.
Ndio.
Yeremia 5.
Hata afadhali watu wa Jumapili hawana maandiko na hawaongei sana. Nyinyi mnajilazimishia kufuata Sabato ambayo sio yenyu. Teremka chini.
Nawezaje kukusamehe?
Nawezaje kukusamehe?
Watoto wako wameniacha mimi
Watoto wako wameniacha mimi
na kuwapa kwa hao ambao si miungu.
na kuwapa kwa hao ambao sio Mungu.
Nilipokuwa nimewashibisha chakula, walizini,
Ndio. Kumbe wa Sabato walipokula wakashiba, badala washike Sabato walizini.
wakakutanika wengi pamoja katika nyumba za makahaba.
Walikusanyika wengi katika manyumba za makahaba,
Walikuwa kama farasi walioshiba wakati wa asubuhi, kila mmoja akalia kwa kutamani mke wa mwenzake.
kila moja. Ndio Mungu akakasirika, ndio walinaji Sabato. Noe modo ale kore akahona ri no kwa njia jagie chulululu. Sasa Sabato walilishwa wakashiba, badala watulie wapumzike, wakaanza akiona mke wa mtu. Imagine unaangalia mke wa mtu mpaka unalia machozi. Ndio Mungu akawalaani, akawafanya wengine manyani na wengine maguruwe, na akabadilisha Sabato katika vile alivyosoma katika Biblia ya Kiafrika, na ikatudirect katika Waibrania 4:4. Hapo ndipo tunamalizia tunaporudi, tunaposubiri kuingia katika New Testament kumuona Yesu vizuri.
Waebrania,
Nasikia niko na madakika bado.
kwa maana ameinena siku ya saba mahala fulani hivi.
Kwa maana Mungu ameinena siku ya saba mahala fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba,
Mungu alistarehe siku ya saba,
akaziacha kazi zake zote,
akaziacha kazi zake zote.
na hapa napo hawataingia rohoni mwangu.
Na hapo napo ndio
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
ndio ndio wale wa Sabato wa zamani hawataingia kwa sababu waliasi.
Aweka tena siku fulani.
Mungu anabadilisha siku na bado hao wako Saturday tu. Kumbe Mungu alibadilisha, lakini mimi ni nani ni wahukumu? Mungu alibadilisha, lakini bado nyinyi mnang'ang'ana kuhukumu watu wa Jumapili. Lakini mimi si hukumu Jumapili wala Ijumaa wala Jumamosi, kwa sababu maandiko yananiambia nisiwahukumu. Wakolosai 2:16.
Wakolosai 2:16.
2:16.
Wakolosai 2:16.
16. Wachaneni na watu wa Jumapili waende Jumapili, wakija wa Monday si waende, wakija hata wa Tuesday ni waende, hata wa Wednesday ni waende. Nini na wahusu nyinyi nini? Sikiliza Paulo anawaambia nini wafuasi wa Paulo.
Basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula
Basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji
au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu
au kwa sababu ya sikukuu
au mwandamo wa mwezi
au mwandamo wa mwezi.
au Sabato.
Msihukumiwe. Ukitaka kuifanya Monday ni sawa, mtu asikuhukumu. Ukitaka kufanya ni Tuesday ni sawa, tusihukumiane, mshindwe katika jina langu. Salamu alaykum.
Riverside.
Haya, asante sana. Kwanza kabisa Nilifikiria mwalimu wa Kiislamu ako na siku sahihi ya ibada, maana aliomba mada ama aliweka mada kama alivyosema, siku gani sahihi ya ibada. Mahali amemalizia amesema ni zote. Hapo ndio amemalizia. Sasa ulikuwa unaweka mada hiyo ya nini wakati hakuna? Wakati ni zote, unasema kama ni Monday wewe kubali tu, kama ni Tuesday weka tu. Sasa ilikuwa unaweka hiyo mada ya nini wakati kulingana na wewe hakuna? Bure kabisa. Sasa kwa sababu nimeona wewe ni mwanafunzi, sasa wacha nikufundishe. Kwanza mahali amemalizia, hebu enda hapo Wakolosai 2:16. Wewe unaambia watu wasile nguruwe, kwa nini wahukumu?
Inasema
Na hiyo andiko linasema mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji. Kwa hivyo mwenye amepika nguruwe yake vizuri ni chakula, kwa nini unawahukumu? Unamwambia kula tu.
basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji.
Kulingana na Korani 5:90 ulevi ni dhambi, ni kazi ya shetani. Kulingana na Yusufu, kunywa hata pombe, kwa mujibu hiyo andiko. Unaona? Sasa ulitumia nini? Hiyo andiko Paulo hazungumzii hiyo. Hiyo ambayo unataka kuweka hapo sio hiyo Paulo anazungumzia. Anazungumzia mtu akiwa na chakula usimhukumu. Akiwa na kinywaji usimhukumu. Akiwa na mwandamo wa mwezi usimhukumu. Akiwa na sabato usimhukumu. Sasa wewe unakuja kusema mwenye hana na anazungumzia mwenye ako naye. Sasa unatafsiri maandiko aje? Alafu akaja akatoa ine Waibrania, akasema imewekwa siku fulani, hata imewekwa siku nyingine. Nani amekwambia hilo andiko linasema hivyo? Hebu lisome usikie, alisemi hivyo.
Inasema hivi, kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Umekata nusu. Twende. Twende.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndio. Twende. Kwa Endelea.
Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo, kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Leo. Leo. Naona aweka siku fulani akisema. Kwa hivyo hiyo siku fulani iliwekwa ni maneno yalisemwa. Ukisikia sauti ya Mungu usifanye migumu moyo wako. Si ati ni siku nyingine ibada iliwekwa. Soma hapo 9.
Inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Kwa sasa mbona hapo ikuwe iliwekwa ingine tena bado hapo chini sema imebaki. Uoni unakoroga watu akili yao ukifikiria nafundisha watu. Alafu akaja akasema, akachukua Biblia ya Kiafrika. Biblia ya Kiafrika akasoma kule kwenye maelezo. Akasema imewekwa siku nyingine. Hao wenye maelezo hiyo na wewe hakuna tofauti. Ni hivyo tu. Hao wenye hiyo maelezo ndio unajua hata hiyo Biblia unajua ni ya kina nani. Unajua ni baba zako. Sasa alafu akaja akasema wale ambao walivunja sabato walifanywa kuwa nguruwe. Ndio akasema usije ukala nguruwe, maana unaweza ukakula Myahudi mwenzako. Hawakugeuzwa kuwa nguruwe ile nguruwe nguruwe. Huyu mtu anasomaga vitabu aje? Hebu nipe hiyo Qur'ani hiyo ya Ahmadiyya 265 kule chini. Mko na madhehebu mingi nyinyi.
265.
Kule chini.
Inasema hivi, amri hii ya Sabato
Naomba tu niambie walikuwa nguruwe nguruwe ama
inasema kwa umbo walikuwa ni watu hasa,
kwa umbo walikuwa ni watu hasa, tabia zao
tabia zao ndio zikawa za nyani na nguruwe,
na kumbe tabia ndio zikawa za nini?
za nyani na nguruwe,
Kumbe hawakugeuzwa wakawa nini?
nguruwe,
Ni tabia zao zilikuwa za.
za nyani na nguruwe.
Soma vitabu uelewe, si uchanganya watu. Sasa ninaomba niulize sasa. Hebu sasa niposome hiyo ya Farisi 265. Sasa hiyo kwa nini waligeuzwa wakawa na tabia za nyani na nguruwe? Sasa ungetuambia kwa nini? Kwa nini Mungu akawafanya hivyo? Sasa kwa sababu ulificha hiyo, Wacha mimi nifichue 6:2-65 hadi 66.
Na kwa yakini mumekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Ndio Twende. Hawa walivunja amri ya Jumamosi. Endelea.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu,
Basi tukawaambia, kumbe waliadhibiwa kwa kuambiwa wawe nini?
manyani wadhalilifu.
Teremka chini.
Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo
Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo
kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
kwa wale walikuwa katika zama zao
na waliokuja nyuma yao,
Kumbe waliadhibiwa ndio wale watakaokuja nyuma yao wazivunje kama
walivyovunja.
Sasa wale waliokuja nyuma yao ni akina nani? Qurani 6:62-3.
Inasema hivi,
Walifanywa kuwa manyani iwe onyo, wasije wengine wakavunja kama wao. Unaona eh? Soma andiko hiyo.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Nao Na wale waliokuwa mbele yao walifanywa kuwa manyani, kuwa onyo kwa watakao kuja Na waliokuja nyuma ni nani?
nyuma. Waislamu.
Kumbe wale walionywa ndio Waislamu wasivunje nini?
Sabato.
Na mnavuja bado mtakuwa tu nyani. Si mlikuwa mmeonywa mbeleni? Akaja akasema hapana, sisi hatunaga siku ya ibada, siku zote ni za ibada. Ijumaa ni siku ya watu kukusanyika. Sasa akasema kwa sababu wanaenda wanasali, hata wapatikane mara tano kwa siku kwa kusali. Kama kusali ni ibada, basi Wakristo wanasali kuliko nyinyi. Timotheo wa kwanza 2:1.
Inasema basi kabla ya mambo yote,
Basi Mungu anasema ndani ya Biblia, Wakristo kabla ya mambo yote nataka dua Kumbe Wakristo wanasali kabla Kila mahali wanapoanza wanasali.
nataka dua, na sala. ya mambo yote.
Kwa hivyo tunasali, lakini siku ya ibada tumewekewa, tunafanya kazi siku sita, tunasali kabla ya mambo yote, siku zingine zote tunasali, lakini siku ya kukusanyika kwa ibada ndiyo tulikuwa tujadili leo. Hiyo siku ambayo watu wanafaa wakusanyike kwa ibada, hawafai wafanye kazi, ni siku gani? Qur'ani 7:163.
7:163.
Soma.
Inasema hivi, Katika 7:163 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Twende.
Nimefika mahali hapo.
Inasemaje?
Inasema na waulizeni habari za mji ambao
Na waulizeni habari za mji ambao Ulikuwa kando ya bahari.
ulikuwa kando ya bahari. Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Watu wa mji huo walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi,
ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Kumbe siku ya ibada yenye haifanywi kazi inaitwaje?
Jumamosi.
Hiyo ni kitabu gani?
Qur'ani.
Kumbe Jumamosi ndio siku sahihi ya Yeye amesema hakuna, ni siku zote tu huyu.
ibada.
Sasa amesema ni kubadilishwa, ilibadilishwa. Sasa nauliza Qur'ani, hebu nichukulie Farsi chapa ya 8.
Farsi chapa ya 8.
Chapa ya 8, 454. Sio ya kwamba ilibadilishwa. Jumamosi mmeifanya kuwa siku ya kazi, sio ya kwamba imebadilishwa. Hebu soma hapo.
Inasema hivi, 454.
Ndio.
Qur'ani inasema hivi.
Ukurasa wa 2206. Mimi najua zingine nasoma hapo.
454.
454.
Inasema hivi. Na baada waliambiwa waadhimishe siku ya Jumamosi.
Waliambiwa waadhimishe siku ya Jumamosi
kwa kuifanya ni siku ya ibada tu.
Kwa kuifanya ni siku ya ibada tu,
si siku ya kufanya kazi,
sio siku ya kufanya kazi.
Wakatia hila zao.
Wakatia nini?
Hila zao.
Wakatia nini?
Hila zao.
Wakatia nini?
Hila zao. Mpaka ikawa ni siku ya kazi.
Kumbe Jumamosi ilifanywa siku ya kazi kwa kutia nini?
Hila.
Kwa kutia nini?
Hila.
Basi sasa ninauliza, amesema hii sabato ni ya Wayahudi tu, hii ni ya Wayahudi tu. Sasa mimi nauliza wewe Musa, wakati ulipokuwa unapewa hiyo amri ama hizo amri zilikuwa tu ni za Wayahudi peke yao ama wengine zilikuweko? Naomba unisaidie 29:14 Kumbukumbu ya Torati.
Ngoja, wewe kuja huko kwa maelezo utapatana. Kwani ufikiri ni mpya? Soma hiyo.
29:14. Inasema hivi katika 29:14 kitabu ni cha Taurati.
Inasemaje? Ndio.
Biblia inasema hivi katika fungu lake la 14, wala sifanye na nyinyi peke yenu agano hili
Wala sifanyi na nyinyi peke yenu agano hili na kiapo hiki,
na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa nasi
ila yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo.
hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyokuwapo pamoja nasi.
Twende. Kumbe hizo amri 10 zilipeanwa, waliokuwako hapo walipewa, na wale hawakuwa wapi?
Hawakuwapo walipewa.
Na wale hawakuwa hapo. Huwezi kuniambia usiue, usizini, hata hiyo ni sheria ya Wayahudi, si uzini tu ama uibe. Kwa nini tu ni moja tu unataka kusema ni ya Wayahudi na zilikuwa 10? Kwa nini unachagua tu moja iwe ni ya Wayahudi, hizi zingine zote unataka usizini, usiibe, usiue, usiongee uongo? Kwa nini unataka tu ikuwe hii ya 4 peke yake? Sasa ninauliza, hii ya 4 ambayo ni ya Sabato ni amri ya Mungu ama si amri ya Mungu? Nipe Qur'ani 4:47.
4:47
Yaani mnakataa Sabato tu, lakini zingine zote hamkatai. Usiibe, usizini. Simwanze kuzini, tuwatabue zilikuwa za Wayahudi. Soma hiyo.
inasema hivi katika 4:47 kitabu ni cha Qur'ani.
Aha.
Enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyowateremsha
Enyi mliopewa kitabu, aminini tuliowateremshia.
yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujageuza nyuso
Ndio. Twende. Kabla hatujageuza nyuso.
tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani
Twende. Kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani.
kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Twende.
Na amri ya Mwenyezi Mungu, na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa,
Ati nini? Kumbe Jumamosi ni amri ya nani?
ya Mwenyezi Mungu
Kwa mujibu wa Qur'ani lazima kufanyaje?
ifanywe, ifanywe.
Lazima kufanyaje? Hiyo ni Qur'ani, nimekusomea tena aya, si maelezo ama hadithi za Abunuwasi. Nimekusomea aya kwa Qur'ani. Jumamosi ni amri ya Mungu na lazima kufanywa. Sasa mbona nyinyi mnaikataa? Alafu mnakuja 62:9 abaina, hebu soma hiyo 62:9 Qur'ani. Na mnakuja mnaenda msikitini Friday, unakuja unajificha kwa msitu.
62:9.
Tezizi sio Sabato, sio kusanyika, tunakuja kukutana. Mnakutana, si mnaenda huko kufanya ibada, si ni siku yenu ya ibada. Hizo zingine si mnaenda tu Allahu akbar, Allahu akbar mmeenda. Hiyo Ijumaa si mnaenda ibada. Soma hiyo.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Ndio. Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
nendeni upesi mukamtaje Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Maliza.
Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Ni nini? Asoma maelezo yake.
Inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi,
Siku ya Ijumaa. Kumbe siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya nini?
kufanya kazi.
Kwa hivyo Ijumaa ni siku ya kazi. Lakini siku ya Jumamosi imekatazwa kufanya kazi, ni ya ibada tu, na nimekusomea kwa Qur'an, wala hata sisoma kwa Biblia hata aya moja. Nimejaribu kukusomea kwa Qur'ani, pengine hiyo ndio utaelewa. Lakini kwa sababu kuna wengine wanaonisikiliza ambao ni Wakristo, sasa naomba niingie sasa kwenye Biblia. Chukua Biblia sasa. Biblia inasema Sabato ni ya kina nani? Nisaidie Marko 2:27.
Marko 2:27
Ukiona maelezo yanaenda kinyume na Biblia, futa. Soma andiko.
inasema katika Marko 2:27, Biblia inasema hivi, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Ndio. Akawaambia, kumbe Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani?
ya mwanadamu,
Kumbe Sabato ni ya wanadamu, si ya Wayahudi, ni ya wanadamu.
ya wanadamu.
Kama wewe ni ng'ombe usitake Sabato. Lakini kama wewe ni mwanadamu, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu. Hiyo ni aya nimeisoma. Tuko pamoja eh?
Ndiyo.
Sasa tunaingia hii Sabato ni ya nani? 12:8 Mathayo ni ya Yesu.
12:8 kitabu ni cha Mathayo.
Wakati inapokuja kwa Yesu inakuwa si kama vile ulikuwa unasema hapa ati tulibeba sipika. Hizi sipika tu kwa tumebeba tuje tuuze mtumba. Tulibeba tuje tuhubiri. Na hiyo inakubalika kabisa na kupa haya.
Soma andiko.
Kwa maana mwana wa Adamu, Yesu ndiye Bwana wa Sabato.
Mwana wa Adamu ni nani? Kumbe Sabato ni ya nani?
Ya Yesu.
Na hawa wanamjua Yesu, si wanamuitaka Isa?
Ndiyo.
Sasa mbona mnakataa Sabato ya Isa, ambaye hiyo Sabato ni ya Isa? Mwalimu wangu, wale ambao wanamfuata Isa wanaitwaje?
Niko.
Maana Sabato ni ya Yesu, si ndio?
Ndiyo.
Wale wanafuata Yesu wanaitwaje? Nipe Qurani 5:47 Baruani.
5:47. Na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Watu wa Injili, piga mafafanuzi yake.
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa,
Kumbe kuna wafuasi wa Yesu.
yani watu wa Injili wa Kristo,
Yaani nani? Kumbe wa Kristo ni wafuasi wa nani?
wa Yesu, ya Yesu.
Na Sabato ni ya nani? Basi hiyo ndio ukweli wa maneno. Sabato ni ya Yesu na ni Jumamosi, sio Ijumaa wala sio Jumapili. Kwanza ulikubali hiyo kukataa Sabato, unasema Sabato ni Jumamosi, sikatai, lakini walipewa Waisraeli, ni ya Wayahudi. Sawa, hebu nichukulie hiyo Qur'ani ukurasa wa 16.
Qur'ani.
Kwanza niulize Qur'ani, hawa Wayahudi Waisraeli wanapoitwa Waisraeli, Waisraeli ni akina nani? Soma hiyo.
Qur'ani ukurasa wa 16
Ndio, mimi kwanza ninaona niko na mwanafunzi, kila nikitoa andiko anaandika kwa karatasi. Anaandika kwa karatasi.
inasema,
Hiyo akili yako haiwezi kushika maandiko. Soma hiyo.
mtu au watu wote
Mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwaje?
wacha Mungu wanaitwa Israeli. Israeli,
Kwa hivyo ukiwa mcha Mungu unaitwaje?
Israeli ya Waisraeli.
Na amesema Sabato ni ya nani? Ni ya wacha Mungu. Usiangalie kabila. Kwa saa hii hakuna hiyo. Tunakuwa Wayahudi na Waisraeli kwa kumcha Mungu, si kwa kabila. Nipe Galatia 3:28. Unajua huwa anataka Wayahudi ambao ni kabila.
Galatia
Tuongezee hiyo. Tunaongelea hapa mambo ya Mungu. Wacha Mungu ndio wanaitwa Israeli. Soma andiko.
hapa hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Ndio. Maliza. Bali mumekuwa. Basi tunapozungumzia mambo ya imani hakuna Wayahudi. Tunakuwa mtu mmoja katika nani?
Kristo Yesu
Kwa hivyo Sabato amesema ni ya Waisraeli, sawa?
ndiyo
Na Mungu, na hapa katika Qur'ani imesema wacha Mungu ndiye nani?
Israeli.
Sasa nipe 4:9 Waibrania. Linasema Sabato imesalia kwa watu wa Mungu, wacha Mungu.
Inasema basi imesalia raha ya Sabato
Basi imebakia raha ya Sabato kwa watu nani?
kwa watu wa Mungu. Wa Mungu
Kumbe wewe ukiwa mtu wa Mungu, Sabato ni ya.
ni yako,
Ukiwa mtu wa Mungu, Sabato ni ya.
ni yako.
Ukiona mtu mwenye anakataa Sabato, huyo bado amekataa hata Mungu mwenyewe. Maana hilo andiko labda ulivuti. Maana imebaki kwa watu wa Mungu. Sasa Biblia inaposema kuhusu Sabato, Sabato ni amri ya Mungu. Na kwa sababu ni amri ya Mungu, tumuulize Yesu. Wewe Yesu, amri za Mungu watu wakatae ama wafuate? Nipe 19:16, kitabu kinaitwa Mathayo.
16:19, 16:19.
19:16.
16:19, 16 inasema hivi, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
19:16 kuendelea. Natazama. Ndio. Mwalimu, twende.
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima
Aliye mwema ni mmoja. Kama unataka kuingia katika uzima
zishike amri.
ushike nini?
Amri 10 kabisa.
Ni ngapi? Sabato iko ndani Ukitaka kuingia uzima shika nini?
Amri ndani.
Sabato ikiwa Basi mimi naomba akuje atoe ya Sabato tu aondoe, zibaki 9. Akuje aondoe aseme hii ya Sabato iliondolewa, sasa ili imebaki ni 9 peke yake. Lakini wewe anajua amri 10 atoe wapi? Wakati Qur'ani kuna, nitakupa amri za Muhammad, ni kunyoa ni kufuga ndevu. Ndio amri. Haya mwalimu wangu, naomba unichukulie Qur'ani tafsiri ya Baruani 16:124.
Niko
Sabato kwa mujibu wa Qur'ani ni Jumamosi ng'ang'a na ipiduki. Hii yenyu ijulikani.
Hii ya Friday.
16:125.
Hiyo ni ya wale watu wanataka kuwa nyani.
Hakika hakika siku ya Sabato Jumamosi, Jumamosi, Jumamosi,
Hakika twende siku ya Sabato lini? Lini? Bas, Sabato ni siku ya Jumamosi.
wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Wala Mungu amesema siku itukuza siku ya Ijumaa,
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
kama Waislamu wameitukuza wakaiacha, ambayo hiyo ni makosa.
Ijumaa Sabato ya Mungu ni Jumamosi.
Ninaona mwenzake anasema ni kweli hapo tumefanya vibaya huyu. Anasema hivyo. Mimi najua una lingine, labda tu hiyo Biblia ya Kiafrika ya baba yenu. Hebu nipe katika simu kwanza. Katika simu na Biblia hii ni kitu moja tu. Usifikirie. Nichukue hiyo katika hii ndio hii iko chini hapa. Chini chini chini. Haya zimeisha dakika eh? Haya, wacha nimngojee dakika 10. Leo nakupa.
Pia unajua lazima upige pige hivyo, unajua Ndacha si hayuko imani sawa. Lazima upige pige uondoe hiyo ni virus. Nashukuru sana Bwana Paulo, Mungu akuongoze tena akulete kwetu. Kwanza Bwana Ndacha ni muongo msahaulifu. Kitu ya kwanza mimi nilisema na kila wakati natamka hapa, sikuja na vitabu vyovyote, zangu ziko Nairobi, nilitoka Nyeri. So nasoma Biblia aliyoweka Ndacha. Wakati nachukua Biblia ameanza kuipiga vita, na aliyakuwa yeye amenunua kaiweka katika vitabu. Hebu twende kwanza umuone vile alivyo muongo na namna anaharibu vitabu vya Mungu. Hebu angalia maelezo ya kuhusiana na Sabato hapo katika African Bible inasema nini?
Inasema Rosh Hashana, Sabato sikukuu pekee ya Wayahudi.
Aha. Sabato Alafu hiyo Wayahudi ule amefanya nini?
Ameifuta na kalamu,
Hebu cameraman vuta hii, watu walioko duniani waone. Anafuta jina Wayahudi, amefuta na kalamu ya blue, anafuta kabisa, sio kama ile ingine alikuwa ameweka na red vile atunajua pale utasoma. Hii imefutwa na kalamu ya blue kabisa, kwa sababu hataki mjue Sabato ni ya Wayahudi. Angalieni vizuri wazee wangu, mnaona hata vitabu zile zake anafuta akiandika upya. Anaitwa Ndacha. Kazi yake yeye hufutafuta akiongeza maneno yake. Na siku za mwizi ni ngapi?
hata amejificha. 40
Tumemkamata hiyo 2:1 Mwanzo,
2:1 Mwanzo.
hiyo hiyo African Bible.
Aya sawa mwalimu. 2:1
Anafutaka mpaka maandiko huko, anafuta na kalamu nyeusi, anaacha pale pametaja kile kitu hataki, anafuta kwa sababu Sabato ni ya Wayahudi. Ili siseme Wayahudi, anafuta Wayahudi, inasema Sabato sikukuu ya Mungu. Teremka chini, ndio.
Inasema hivi, ndivyo mbingu na nchi zilivyomalizika pamoja na jeshi lake lote.
Twende tambii yake, ndio.
Aya hizi zina lengo la kuonyesha kwamba Sabato ya Kiyahudi
Kumbe Sabato ni ya nini? Na zote alizosoma aya za Qur'ani, hakuna hata aya moja ya Qur'ani ilisema Waislamu washike Sabato. Zote. Na wakumbushe habari za ule mji uliokuwa kando ya bahari. Sio kwamba shikeni Sabato. Tunapewa kisa cha waliovunja Sabato waliokuwa katika mji uliokuwa kando ya bahari. Kabla hatujawalaani wale tulio tukageuza. Hebu twende ile 4:47 ama 4:47 Qur'ani.
4:47 Qur'an.
Hakuna mahala ndani ya Qur'ani Mungu analeta Sabato kama amri. Haituhusu sisi Waislamu na haitatuhusu. Na alafu anauliza, mbona nyinyi mnachukua tu hii amri moja moja na zilikuwa 10? Kwa sababu leo hatuwajadili amri 10 za Mungu, acha kujificha huko. Leo tunajadili hii ya Sabato, ndiposa tunazungumzia hiyo moja. Tutazungumziaje 10 na leo tunazungumzia moja?
Yaani Ndacha haeleweki. Tuweke hii moja, yeye ataka tuongelee 10. Si ungesema kama ulitaka iwe 10 tuseme. Shidwe.
Reverse.
Teremka chini.
Inasema enyi mliopewa kitabu,
Enyi mliopewa kitabu,
aminini tuliyoteremsha,
aminini tuliyoyateremsha.
yanayosadikisha yale yaliyokuwa yaliyo nanyi kabla hatujageuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalani kama tulivyowalani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Ndio. Ndio kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi. Sio shikeni Jumamosi. Jumamosi twapewa kama historia, ni hadithi ndani ya Qur'ani. Huu ni wa wapi?
Ni wadondori.
Hizi ni visa tunapewa, hatuambii tushike. Tunaelezwa habari za wale waliovuja huko nyuma. Msomaji akatoa kitabu cha Wagalatia 3:27-28, ikasema imebakia raha ya Sabato kwa watu wa Sasa watu wa Mungu kina nani?
Mwalimu Mungu.
Ni Ndacha na Wameru, nyinyi hamuko ndani. Sikilizeni watu wa Mungu kina nani? Zaburi 135 andiko la 4. Watu wa Mungu kina nani?
Zaburi
135 andiko la 4.
135 mstari wa 4.
Hao ndio wamebakishiwa raha ya Sabato, sio nyinyi.
135 mstari wa 4.
Ndio.
Inasema hivi
Anasema mimi nanukuu kitabu, andiko linasema dhibitini elimu kwa kalamu. Tena Mwenyezi Mungu amefundisha mwanadamu kwa wasita msaada wa kalamu, aende asome alifbete, aanze kusoma ikra warabukal akram, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq.
kabisa, min alaq
Aende amestelemuka hivyo. Hizo ni za madrasa, hakusoma mpaka asaidiwe na Mwarabu Mkomoro. Teremka chini.
Marabu aliyejisahau, kwa sababu Bwana amelichagulia Yakobo
Ndio, ndio, kwa sababu Mungu amejichagulia Yakobo na Israeli.
na Israeli wale watu wake hasa
Kumbe watu wasaa wa Mungu ni nini?
ni Waisraeli
Na imebakia raha ya Sabato kwa watu wa nani?
wa Mungu, Waisraeli.
Ambao ni akaja ule Mwarabu wake akasoma Qur'ani nusu, akasema chukua baruani sura ya 16 aya nambari 125, alafu ni tanbihi, sio Qur'ani, maelezo.
Baruani ngapi mwalimu?
Baruani 125, 16 125.
16 125.
Ndio.
16 125.
Sabato wachaneni nayo. Hii haihusu Wameru. Na niliposema watu wa Jumapili wasihukumiwe na Jumapili yao, waendelee. Hii teremka chini.
Wala sikuitukuza siku ya Ijumaa
Hiyo mmesikia, hakuna mtu wa kusikia ikisomwa, lakini ilikatwa kwa wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
na kuiacha Jumamosi
na kuiacha Jumamosi.
kama ilivyokuwa katika Uislamu, kuwa ni kuhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu, kama wanavyodai Mayahudi
Ndio, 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 Kumbe Mayahudi ndio wanadai Waislamu wanatukuza Jumamosi, Ijumaa, wakaacha Jumamosi.
Jumamosi.
Hayo ni madai ya Mayahudi, sio yetu sisi Waislamu. Maliza.
Inazidi kusema kwa kuwa kwani kuharamishwa kuvua na kufanya kazi nyingine siku ya Jumamosi ndiyo siku ya Sabato, kwa sababu ya kuitukuza, haikuwamo katika sheria ya Ibrahimu.
Ndio. Sabato haikuwemo katika sheria ya Ibrahimu.
Hayo yalilazimishwa Mayahudi tu,
Ndio. Hayo yalilazimishiwa Mayahudi tu.
ambao hata
Kaya matukiria Yahudi. Niki mwatugia kioko na mada cia Yahudi. Wanatusumbua zaidi hata tupumziki.
Bwana
Mada ni Wayahudi, mada inahusu Wayahudi, wangetuletea Wayahudi tujadiliane.
wanajilazimishia tu.
Anasema ati Yesu sasa ndiyo baba yao, ndiye Bwana wa Sabato.
Usisahau ile Qur'ani nyingine, ile Qur'ani hapa ya Taurati,
Ya Taurati. Akasema kwamba kila mcha Mungu anakuwa nani?
anakuwa Mwisraeli.
Mwisraeli. Hiyo ni Biblia, sio Qurani. Soma.
Yakobo mwenyewe anaitwa Israeli, Mwanzo 32:28, maelezo ya Qur'ani hayo.
Hiyo unasikia Qurani kuna kitabu inaitwa Mwanzo. Hiyo sio aya ya Qurani, ni mwenye kutafsiri ameweka maelezo akaandika Mwanzo sijui gapi.
Wazao wake wanaitwa Israeli.
Ndio wazao wa Yakobo wanaitwa Israeli.
Akanukuu Kumbukumbu la Taurati 6
Kumbukumbu la Taurati 6.
Mstari wa 3 na 4.
Ndio mtu, ndio
Mtu au watu wote wacha Mungu wanaoitwa Waisraeli.
Kumbe sio Korani, ni kumbukumbu la nini?
Kisha akanukuu sijui Hebrew na zinginezo
Kumbe hayo ni maelezo kutoka kwa nini?
kwa kitabu cha Biblia, sio Qur'ani.
Sio nini? Kwa nini anasingizia Korani huyu?
Ashindwe katika jina langu.
Hizi vitabu tulipitia kitabu, usikuje kutuzomea vitu kama hatujui. Akasema Yesu ni Bwana wa Sabato. Ikiwa Yesu ni Bwana wa Sabato, Sabato itakuwa nini?
Itakuwa bibi
Nani anatawala? So Yesu ndiye kichwa ya nini?
ya bibi ndio kichwa ya Sabato.
Na Yesu hakuwahi kushika Sabato hata siku moja. Twende Yohana 9:14.
Yohana 9:14.
Yesu hajawahi shika Sabato na wala mpango wa Sabato hana. Yesu alikuwa anakaa kama watu wa Jumapili. Angekuwa hapa hata jana angekuwa shambani kushuna miraa. Sikiliza maneno.
9:14.
Ndiyo.
Nayo ilikuwa Sabato.
Nayo ilikuwa Sabato.
Hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho, basi Mafarisayo nao wakamuuliza, tena ni jinsi gani aliyopata kuona?
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Na baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato.
Ehe. Ndiyo. Kwa nini? Kumbe Yesu hashiki nini?
Hashiki Sabato.
Kwani Yesu kwa nini alikuwa hashiki Sabato? Kando na kufumbua macho yule kipofu, kuna shughuli nyingine alifanya. 6:1 Luka. Yesu Sabato alikuwa hashiki. Yesu, hata Paulo, kitabu Mkatoliki una wazimu umembeba, tutaangalia hapo. Teweka chini.
Ikawa siku ya Sabato moja
Ikawa siku ya Sabato moja,
alikuwa akipita katika mashamba,
Yesu alikuwa akipita katika mashamba.
wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala
Unasikia wanafunzi wa Yesu wanapita kwa mashamba siku ya Sabato, wanavunja
masuke
wakiala. Na unajua huku watu ni watu wa muguka, wa miraa. So siku ya Sabato wanavaliwa wapitie kwa mashamba ya miraa na kuvunja na kufanya nini?
na kuvuna na kuikula ya Sabato.
Siku ya nini? Wafuate nani?
Wafuate Yesu.
Salamu alaikum, kuleni miraa kabisa siku ya Sabato.
Haya. Haya, kwanza mimi naanzia hapo hapo amemalizia. Amesema hivi, Yesu alivunja Sabato kwa sababu ya wanafunzi wake kula mazuke. Naomba ukirudi wakati wako ukuje utuambie wapi ambapo sheria ilikuwa imesema Sabato mtu asikule, ndio wao wamevunja. Hiyo nakuachia. Ukasema Yesu alivunja Sabato kwa sababu aliponya mtu aliyekuwa mgonjwa. Kuja unipe sheria ilikuwa imekataza mtu siku ya Sabato kuponywa, ndio wao alivunja. Maana kuvunja ni kufanya kinyume. Sasa wapi mtu alikuwa amekatazwa mtu mgonjwa asiponywe siku ya Sabato? Hiyo ukija ukuje ututolee, ndio Yesu alivunja. Nipe 4:16 Luka. Yesu anasemaje?
4:16 kitabu ni cha Luka.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika 4:16 Luka inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake
Ehe. Ndio. Yesu huyo. Yesu huyo. Kama kumbe siku ya Sabato Yesu anaingia wapi?
katika sinagogi.
Na ndio anaambiwa atalivunja. Alikuwa anaenda kufanya nini siku ya Sabato? Sinagogi. Kuja tu hapo, siongei. Wewe kuja useme ni msikiti, ukule kibano.
Kisha tena mwalimu Yusufu anataka uende madrasa.
Mi hiyo siendi huko. Hiyo
Akirudi tena tunamuonesha watoto gani wanaenda madrasa.
wacha niachane na yeye. Sasa ile kitu ambaye akaja akachukua Biblia ya Kiafrika. Biblia ya Kiafrika tumenunua sisi. Si eti ya kwamba hatujanunua. Lakini hiyo Biblia ya Kiafrika ina wenyewe ambao, hebu nipe Danieli 7:25 hapo chini.
Danieli 7
Unasema hata mimi nimefuta. Kwanza wao wamesema futa, kwani wewe hukusoma? Hebu soma hiyo Danieli 7:25 hapo chini.
inasema hivi,
Sio vya kwamba nimevuta, nimevuta kwa ruhusa yao. Wamesema futa.
Danieli 7:25
20. Fafanuzi yake pale chini wamevuta nini?
inasema hivi katika 7:25 ufafanuzi wake anasema
Danieli. Wamevuta nini? Danieli 7:25. Ile sheria ambayo amevuta sabato za nini?
za Mungu.
Za Kiyahudi. Iko hapo. Hapo chini tu katika maelezo yake. Danieli 7:25. Haya nitakuonyesha baadaye.
7:25.
Danieli fafanuzi yake. Haya kitu ambacho sasa nimekisikia kwa Yusufu.
Nimepata kubadilisha nyakati na sheria
Umepata eh? Walibadilisha nyakati na sheria kuhusu jitihada.
kuhusu jitihada za Antiochus Mfenisi kuzifuta sikukuu za Kiyahudi,
Ndio. Kusifuta sikukuu za Kiyahudi.
Sabato, Sabato, Sabato
Kumbe walivuta nini? Kumbe walivuta nini? Sasa unakuja kuniambia mimi nimevuta, si ni wao wamesema wamevuta.
na sheria yote ya Musa.
Unaona, walivuta wao. Unaona eh? Sasa walivuta. Angalia hapa, Michael sijui nani huyo mtu wako wa kamera. Angalia hapa. Wamevuta wao. Si mimi. Haya, akae sasa kitu ambacho tunazungumzia ni siku sahihi ya ibada. Akaja akasema wale waliofanywa manyani walifanywa manyani kwa kuiharifu Sabato. Hiyo sio pointi. Pointi ni hii, njoo kwenye point. Soma hiyo 6:25, hiyo 2:65 Qur'an. Hapo ndio point na unaruka. Kuja kwa point. Wacha kuruka kwenye sijaongelea mimi.
2:65 kitabu ni cha Qur'ani.
Sikiliza point yangu uje uivuje hiyo. Si kitu ambaye sijajengea hoja unakuja huko. Soma hiyo.
Na kwa yakini mumekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Twende. Ndio. Nini? Kumbe hao walivunja, waliasi, si ndio eh?
Ndio.
Haya tuende chini.
Inasema kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo
Kwa hivyo waliadhibiwa kwa adhabu hiyo.
kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao,
Ndio. Mtu akionywa, akifanywa adhabu iwe onyo. Ndio mtu atakayekuja nyuma asifanye kama alivyo.
kama alivyofanya
Kumbe waliovunja Sabato waliadhibiwa kuwa nyani, kuwa nini?
nyani, kuwa onyo kwa watakaokuja nyuma Waislamu
Kuwa onyo. Kwa watakaokuja nini? Na waliokuja nyuma ni nani? Na waliokuwa mbele yao walionywa kwa ajili ya watakaokuja nini?
nyuma,
Sasa wale waliokuja nyuma wasivunje nini?
Sabato, nyani na nguruwe, Sabato.
Wakivunja wanakuwa nini? Na hawa wanavunja nini? Sasa nyinyi mtakosaje kuwa nyani? Hiyo ndio ilikuwa point. Wanakuja kuruka huko juu. Alafu anakuja anasema, oh, hatuongelei amri. Mimi sijasema tunaongelea amri. Nimejenga hoja katika maneno yako. Umesema ya kwamba hii iliondolewa. Sasa mimi nikasema amri zile za Mungu haiwezi ikaondolewa. Unaona eh? Nikakwambia kwa nini iondolewe moja zingine zibaki. Hiyo ndio maana nilikuwa nimejenga hoja hapo. Nikakwambia kwa mujibu wa Qur'ani amri ya Sabato ipo na lazima ifuatwe. Qur'ani 4:47. Unanipa kibarua ya kurudia kwa nini? Kwenye nilitoka unanipa kibarua nirudi huko tena bado. Na tena uko na kalamu unaandika.
4:47
Tena unanipa kibarua nirudie tena. Kwani unaandika nini?
inasema hivi, enyi mliopewa kitabu,
Enyi mliopewa kitabu.
aminini tuliyoteremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi kabla hatujageuza nyuso zenu kuzipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu
Ndio. Twende. Kabla ya kuwalaani, kama tulivyowalaani watu
walioharibu utukufu wa Jumamosi.
walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Na amri ya Mwenyezi Mungu,
Kumbe wale walioharibu Jumamosi ni amri ya nani?
ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa.
Twende. Kumbe amri ya Mungu lazima kufanyaje? Sasa nyinyi mbona mnakataa amri ya Mungu wakati Qur'ani inasema lazima? Sasa hiyo Qur'ani inaambia Wayahudi hiyo haya. Ni Wayahudi inaambia lazima kufuatwa. Si ni nyinyi? Amri ya Mungu lazima kufuatwa. Unaona eh? Haya, badilisha hapa haya, shika hii. Amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufuatwa. Anwani ya mada. Anwani ya mada.
Siku gani sahihi ya ibada? Wewe uliweka hiyo anwani. Tangu ulipoanza hujatuambia ni gani. Unasema ni zote tu. Si utuambie ni gani? Kama ni Friday sema. Mbona unajificha? Sasa uambii watu ni Friday, uambii watu ni Monday, uambii watu ni Tuesday. Wewe unakuja tu kubisha. Unakuja tu kuongea. Na wewe uliweka mada. Kwani uliweka mada siku sahihi ya ibada kama hakuna? Ona huyu mtu. Mwalimu wangu.
Naam.
Nipe Qurani 763. Na irudie tu bado tena hapo hapo.
763 kitabu ni cha Qur'ani.
Sasa yeye anashikilia kwamba imepewa Wayahudi. Hiyo ndio maneno ambayo anashikilia pale. Sasa Muhammad anasema nimepewa sheria ya dini ile ile aliyopewa Nuhu, aliyopewa Musa na wengineo. Sasa kwa nini Muhammad apewe sheria zingine lakini azipewe ya Sabato, na anasema alipewa sheria ya Musa? Soma andiko.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Twende.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, ibada tu.
Wafanye Kumbe siku ya ibada kwa mujibu wa hiyo aya ni gani?
Jumamosi.
Ni gani?
Jumamosi.
Na aliweka mada inaulizaje?
Siku ya ibada.
Siku sahihi ya Qurani imesema ni Akaja akasema Qurani kwanza ikaongea uongo.
ibada. Jumamosi.
Ikasema ate Musa, ate Ibrahimu hajawahi kushika Sabato. Nani alikudanganya hiyo? 26:5 Mwanzo ndio huyo Ibrahimu.
26:5.
Kama Sabato imeanza kule Mwanzo 2:1, Ibrahimu atakosaje kushika?
Inasema hivi.
Ama Mwanzo 2:1 Ibrahimu hakuweko huko. Soma andiko.
Katika 26:5 kitabu ni cha Mwanzo.
5 Mwanzo.
Biblia inasema hivi. Kwa sababu alisikia sauti yangu,
Ibrahimu Ibrahimu alikubali sauti ya Mungu,
akayahifadhi maagizo yangu,
akahifadhi maagizo ya Mungu na amri za nani?
na amri zangu Za Mungu.
Na amri za nani?
Za Mungu.
Kumbe Ibrahimu alishika amri za nani?
Za Mungu.
Na Sabato iko ndani ya amri za nani?
Za Mungu.
Wewe unadanganyaje Ibrahimu hakushika Sabato wakati alishika amri? Ama alishika 9 akaacha moja? Huwezi jua, sumun bukumun umuyun.
Fahum la yarji'un.
Haya, akaenda katika ile Biblia ya Muhammadia akasema hiyo maneno ni ya Biblia. Sasa kibarua nakupa. Soma hiyo ukurasa wa 16.
Leo Qur'ani inageuka yetu.
Leo amesema ati ni Biblia.
Inasema hivi.
Amesema ati hiyo Qur'ani ni Biblia.
Hadi Saidi ameficha.
Ukurasa wa 16.
Oh, nimepata.
Haya maneno nakupa kibarua. Haya maneno katika hizo nukuu ametoa hapo. Uje usome kwa Biblia iseme hivyo. Au si ya Biblia, ni ya hapo. Usikuja kusema hii ni ya Biblia. No, soma hiyo.
Inasema mtu au watu wowote,
Mtu au watu wowote
wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Wanaitwaje?
Israeli.
Akasema hayo maneno ni ya Jo, utoe Biblia.
Biblia.
Mtu au watu wote wacha Mungu wanaitwa Israeli. Ndio ikuwe ni Biblia. Ni Korani. Unataka kukataa Korani useme ni Biblia? Yaani hata mzee kama huyo, hebu piga huyo jamaa kofi mzee. Siku sahihi ya ibada ambaye haya, nipe kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 13:44. Sasa inasemaje?
Inasema hata sabato ya pili,
Hata sabato ya pili
watu wengi, karibu mji wote, wakakusanyika,
watu wengi karibu mji wote wakakusanyika nini?
walisikie Neno
La Mungu. Kumbe sabato watu wanakusanyika wasikie nini?
Neno la Mungu.
Matendo hiyo hiyo 16:13.
16:13 kitabu ni cha Matendo.
Siku sahihi ya ibada ni sabato ambayo ni Jumamosi, sio Ijumaa wala sio Jumapili. Uruke juu uanguke chini. Soma andiko.
Hata siku ya sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhania kuwa pana mahali pa kusali.
Tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ndio Maliza.
Tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale.
Tukaketi hapo, walio Kumbe mahali ambapo walikuwa wanakusanyika siku gani?
Ya Sabato.
Kwa hivyo siku sahihi ya ibada ni gani?
Jumamosi.
46:1 kitabu cha Ezekieli.
46:1.
Dakika zimeisha. Haya, Mkristo aliye na swali.
Mkristo aliye na swali kwa Waislamu. Haya, karibu dakika 3.
Thank you. Niko na swali kwa ndugu zetu Waislamu, na swali ni hili. Wakati ndugu yangu Yusuf nilikuwa hapa jana na leo niko, lakini wakati nimesikiza hii mjadala nimepotea mpaka nikauliza kwa nini kuja hapa. Ilikuwa nijue siku gani ya kuabudu. Kulingana na mujibu wa sheria na Qur'an, tunajua Mungu aliumba nchi na mbingu na vitu vyote vilioko kwa siku sita. Ya saba akaamurisha mapumziko. Siku ya kupumzika ndugu Yusuf ni gani? Ndio nami nipumzike pamoja na wewe. Kama ni Juma niko ready. Kama ni Jumamosi niko sawa, na kama ni Jumapili haina tashwishi, niko hapa jana na leo niko na ikiwezekana hata kesho nitakuja. Karibu ndugu Yusuf.
Nashukuru sana mzee wangu, mada ameelewa siku ya ibada ni siku gani, hana matatizo. Shida yake kubwa ni siku ya kupumzika. Ile siku ya kupumzika ndio hajui apumzike lini. Unapumzika ile siku huko job, ile siku wewe mwenyewe unaona usifanye kazi ndio unapumzika, kwa sababu hoja yake sio siku ya ibada, ametaka kujua siku ya kupumzika. Si unapumzika tu siku ile unataka.
Hata ukichoka saa hii unafalia upumzike.
Unapumzika. Wewe ukijisikia tu mchovu unapumzika. Alafu angalia, Dasha anashangaza sana. Anauliza katika maandiko ati hiyo amesema Biblia Qur'ani ya Ahmadiyya na ikasoma maelezo. Maelezo ndiyo yametuelekeza katika Biblia, sio nini?
Sio wewe.
Sio mimi, asinisigizie. Na nilimwambia Ahmadiyya ni wenzao wako nyuma ya pazia, ndio wana maelezo mengi ya Biblia kule. Unaona? Hiyo hakuelewa. Akaja alafu vile alivyomsahaulifu akasema, oh, nani anasema Qur'ani imesema uongo? Ibrahimu alishika Sabato. Amri kuu alishika amri zote. Amri sasa wewe, amri 10 zilipewa nani? Kutoka 21 zilipewa Musa. Musa amekuja miaka mingi baada ya Ibrahimu. Sasa Ibrahimu angeshikaje amri 10 na aliyakuwa yeye alikuwa, yani Musa amekuja baada ya Ibrahimu miaka mingi nyuma. Huu ni wa wapi?
Mwalimu, kitabu gani?
Kutoka 21.
Kutoka 21.
Ndio.
Inasema hivi, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Hizi amri zote zinapangwa zama za nani?
Za Musa.
Na nimkumbushe vizuri Kutoka 31:12. Ibrahimu sio Muisraeli wala Myahudi, bali yeye ni baba yani ni babu yake huyu Yakobo ambaye aliitwa Israeli. Sasa angeshikaje amri ambayo ilipewa Yakobo? Hizi vitu hata haelewi huyu. Teremka chini.
Kutoka 31:12.
Ndio.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu.
Kumbe sabato zinashikwa na kina nani?
Waisraeli.
Wana wa Israeli. Na Ibrahimu yeye ni babu ya Israeli, sio mwana wa nani?
Waisraeli.
Huyu ni wa wapi?
Wadondori.
Ibrahimu atashikaje sabato? Huyu ni wa wapi? Mimi namshangaa sana. Yaani yeye akisimama tu hapa ni maneno pa pa pa. Ibrahimu ndiye amezaa. Amezaa Isaka na Ishmaeli. Isaka akazaa Yakobo, Yakobo akaitwa Israeli. Kwa hivyo yeye Ibrahimu ni babu ya Israeli, sio baba ya Israeli, wala Ibrahimu sio mwana wa Israeli ili ashike sabato. Muelewe hizo. Nasoma Biblia hivi hivi. Akatoa 4:16 Luka, ati Yesu alikuwa akienda msikitini siku ya nini? Siku ya Sabato.
Ya Sabato.
Maana kwa mujibu Ni mimi hebu fungua hiyo Biblia hapo nyuma.
Hii.
Inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake. Hiyo amekatakata.
Hiyo ametoa kama vile.
Sinagogi maana yake ni msikiti
Alafu Bwana Ndacha akasema Wakatoliki ndio waliosema afute Biblia. Kwa hivyo akakubali amefuta neno Wayahudi ili Sabato isikuwa ya kina nani?
Ya Wayahudi.
Kwa hivyo yeye mwenyewe amekiri kwamba amefuta nini?
Biblia.
Ufunuo Yohana 22:18. Huyu hatakosa adhabu ya Mungu.
Ufunuo Yohana.
Hakuna mtu hajamsikia. Kila mtu amemsikia anasema mimi nilifuta, lakini nilisoma Danieli sijui gapi nikafuta. Soma andiko Ufunuo Yohana 22:8.
Namshuhudia kila mtu atakayesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Ndio. Ndio.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu katika sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Ndio. Kwa hivyo huyu ana sehemu katika mti wa nini?
Wa uzima.
Maana ameondoa maneno katika nini?
Biblia.
Tena anakiri, anasimama mbele ya watu anasema hata mimi nilifuta hiyo. Imagine. Si angekuwa kotini angefungwa huyu.
Angefungwa vizuri.
Yesu alishika Sabato 5:16 kitabu cha Yohana. Wewe unakuja kutuambia ulifuta.
Yohana 3
5:16.
5:16.
Na thivika ici nĩ ihĩire mũno. Soma andiko.
5:16. Yohana inasema hivi: kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu
Ndio. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu,
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
kwa kuwa Yesu alitenda hayo siku ya Sabato.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi.
Yesu anasema Baba ametumia neno gani? Anatenda nini?
Kazi
Kwa hivyo Mungu anafanya kazi hata siku ya nini?
ya Sabato.
Na Yesu atafanya kazi hata siku ya nini?
Ya Sabato.
Na sisi Waislamu 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo naye sisi tukifuata Yesu tutafanya kazi siku ya nini?
Ya Sabato.
Na watu wa Jumapili watafanya kazi siku ya Sasa Ndacha ndiye hata yeye amefanya hizi spika zote amebeba hapa, unafikiria mchezo?
Sabato.
Unajua mimi sikuelewi. Wewe ni wa Jumapili, ni wa Ijumaa ama ni wa wapi? Maana hata hujatuambia siku yako ya ibada gani. Umeulizwa tu swali. Mzee amekuja akauliza siku ya kupumzika. Maana siku ya kupumzika ndio hii. Hebu nipe Walawi 3:23. 23:3. Hiyo hiyo ya kupumzika ndio ibada. Si hata ya kwamba ni mbili. Sasa aliuliza akasema ni gani? Wewe ukajibu na mdomo wako ati yoyote. Sasa wewe hiyo akili yako ndio tutasoma hapa kwa muadhara. Hiyo akili yako.
23:3 inasema hivi katika 23:3 kitabu ni cha Walawi.
Yoyote. Soma hiyo. Walawi 23:3. Ndio.
Mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Kazi itafanywa siku sita. Lakini siku ya saba kusanyiko nini?
Takatifu,
Kumbe una starehe alafu inakuwa nini?
kusanyiko takatifu,
Na Qur'ani imesema sabato ni siku gani?
Jumamosi
Kwa hivyo Jumamosi ndio siku ya kupumzika na kufanyaje?
na kusanyiko takatifu.
Sasa akaja akasema wewe Ndacha ulifuta Biblia. Hebu nisomee hiyo Biblia Kiafrika, hiyo ukurasa wa 2100 2206. Uniambie ni aya ngapi ya? Ni aya ngoja, ni aya ngapi hiyo?
Inasema si aya, ukurasa, si aya, ukurasa, ukurasa,
Ni si aya? Ni nini? Hapo ni maelezo ama ni nini hiyo? Ni aya ama ni maneno ya mtu?
maelezo ya mwandishi.
Hiyo ni maneno ya mtu. Hiyo ni maneno ya mtu tu, hiyo iko hapo. Unaona kama ile nilisoma kwa Qur'ani ni mtu tu. Si ati nini? Ni mtu tu, lakini sasa yule mtu ambaye ako hapo sasa mimi ninamkataa huyo, namkataa tena kabisa vile ameandika hapo namkataa. Na sio hivyo peke yake, nikisoma hiyo Qur'an, hiyo Biblia hiyo kuna Tobiti 7:6. Yale maneno nimesema hapo siwezi kubali. Tena hata hakuna Mkristo hapa ako na Biblia iko na Tobiti. Nani? Na hiyo iko mpaka na Tobiti. Unajua unataka kuharibu tu watu akili tu hapo. Alafu unakuja kusema baadaye sasa Musa ndiye alipewa amri 10. Soma Biblia uelewe, si uelewe. Hebu nipe 5:13 Warumi.
Sheria, sikia. Sheria ile amri 10 si eti ya kwamba zilipewa Musa, hata kabla ya Musa zilikuweko. Ziusikie hapo 5:13 Warumi.
Inasema katika 5:13 kitabu ni cha Warumi. Biblia inasema hivi katika fungu lake la 13, maana kabla ya sheria
Maana kabla ya sheria kupewa Musa, sasa
dhambi ilikuwemo ulimwenguni,
dhambi ilikuweko ulimwenguni.
lakini dhambi haikuhesabiwa
Dhambi haiwezi hesabiwa
isipokuwapo sheria.
kama hakuna sheria. Hata Kaini wakati alipoua, kama kulikuwa hakuna sheria haingekuwa dhambi. Alihesabiwa ameua maana kulikuwa na sheria, usiue. Usifikirie kwamba ilianza wakati wa Musa. Hiyo nafikiri ndio haukuelewa. Mpaka saa hii kuna mchungaji, nimesikia mchungaji ako na swali. Ako wapi? Kwa hiyo ako wapi? Haya, karibu ndugu yangu. Wacha tumpee huyu nafasi. Huyu mchungaji. Tunaweza kumpea mwenyekiti, tumpee tu nafasi yake tu. Tumpe tu dakika hiyo 3 tu. Huyu mchungaji, kuja.
Yes. Swali langu ni je, na swali langu naliangazia kwa mwalimu wa huyu mwenye ako hapa hivi, mwalimu wa Kristo. Ningelipenda nisomewe kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wa 7 inasema nini?
27 kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Haya basi, swali langu ni je, mwalimu wa Kikristo, siku hii ya kwanza ni siku gani?
Ni hivyo tu.
Yes.
Haya, anauliza siku hii ya kwanza ni gani? Ni Jumapili. Chukua Luka 24:1.
24:1.
Ndio.
Inasema hivi katika 24:1 kitabu ni cha Luka.
Inasemaje? Ndio.
Biblia inasema Jumapili alfajiri na mapema.
Aya, soma kwa hii Biblia nyingine hiyo hiyo aya.
Wapi?
Hii tu, hii yenye tulikuwa tunasoma hii. Hii. Hiyo hiyo. Hapo imeita Jumapili Aya, soma hiyo.
asubuhi na mapema. 24:1.
Jumapili iko na majina mawili, siku ya kwanza ya juma na ingine
Hata siku ya kwanza ya juma, Jumapili asubuhi.
hiyo ingine ikaitaje? Kwa hivyo Jumapili ndio siku ya kwanza ya juma. Sasa ile 27 Matendo walikutana wamege mkate. Haikukuwa ni siku ya ibada, ni kumega, walimega mkate. Kwa hivyo usijifiche hapo ukafanya ibada ya Jumapili ukajificha kwa hiyo haya. Haya, asante, nafikiri nimejibu. Swali kwa Muislamu. Nitakupea nafasi. Nitampa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir. Mimi niko na swali moja tu peke yake. Nitolewe andiko inayosema Wakristo wafuate Sabato.
Haya, unajua anauliza swali andiko Wakristo wafuate Sabato. Mimi ile kitu ningetaka kwanza ni kukufundisha Wakristo ni akina nani. Hebu chukua hiyo Korani 5:47.
5:47.
Ndio.
Inasema hivi.
Unajua amesema hata baba ya Yesu anafanya kazi na Yesu anafanya kazi. Sijui alikuta Yesu akilima wapi.
Inasema katika 5:47. Inasema na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Ndio.
Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Ndio wafuasi wa Yesu,
yani watu wa Injili, Wakristo.
Nani? Kumbe wale ambao wanafuata Yesu ndio wanaitwaje?
Wakristo.
Sasa ameuliza wapi wafuasi wa Yesu wanafuata Sabato, ndio wanaitwa Wakristo. Naomba unisaidie 12:2:47 kitabu cha Marko.
2:47.
Wakristo wanafuata kile Yesu anasema, ndio wanaitwa Wakristo.
Inasema katika 2:47 kitabu ni cha Marko.
Ndio. Ni cha Marko. Ndio.
Marko 2:47.
27, 27.
Oh, inasema akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Akawaambiaje? Kumbe Yesu alisema Sabato imefanyika kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya mwanadamu.
Wakristo ni wanadamu, si wanadamu?
Wanadamu.
Kwa hivyo Wakristo wanafuata nini?
Sabato.
Maana ni wafuasi wa nani?
Wa Yesu.
Basi ndio hiyo maana yake. Sasa narudi kwa Yusufu. Yusufu akaja akachukua maelezo ya Biblia, maelezo ya Biblia. Ingawa hii Biblia haina hiyo maelezo alikuwa anataka. Maana ile Biblia iko na maelezo hiyo ni Biblia 1952. Hiyo ndio unaweza ukapata hiyo maelezo huko nyuma. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sio msikiti wa Waislamu. Sasa ile maelezo naomba nichukue aya ndani ya Qur'ani. Alafu Yusufu aje atuweke sawa kati ya ile maelezo na aya ya Qur'ani, yeye anaamini gani? 22:40 Qur'ani.
Inasema katika 22:40 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Nimefika mahali yapo.
Inasemaje?
Inasema hivi katika aya yake ya 40.
Ndio.
Wale ambao
Na mchungaji usiende. Huyu Yusufu akikuja nyuma yangu dakika 5 tunabaki na wewe mpaka ifike jioni. Yeye wao wanaenda tu. Sasa tunabaki na wewe. Haya, soma.
inasema wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za wataua
Ndio. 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 Bila Zingevunjwa nyumba za watawa, makanisa yangevunjwa, manyumba zingine zinaitwa masinagogi zingevunjwa na nini?
na makanisa na masinagogi na misikiti, misikiti
Kumbe kuna sinagogi na nini?
na musikiti.
Aya, naomba unisomee kwa Kiarabu tusikie msikiti unaitwaje kwa Kiarabu na sinagogi inaitwaje kwa Kiarabu.
Inasema alladhina khuriju min diyarihim bighairi haqqi illa an yaqula rabbuna Allah walaula dafa'a Allahu an-nasa ba'duhum bi ba'd lahadamatu as-sami'a wa yuba'u as-salawatu wa masajida.
Ndio. Ndio. Swara watu. Kwa hivyo kuna swara watu sinagogi na kuna nini ingine?
Masajida.
Msikiti. Kwa hivyo sinagogi si msikiti abadan kwa mujibu wa Qur'an.
Warumi 1:7.
Saa hii amekumbuka. Unajua lazima nimkumbushe.
Paulo wote vigeugeu.
Hawaeleweki.
Warumi.
Mara kanisani mara msikitini. Teremka chini. Hata Paulo huyo huyo alikuwa akienda sinagogi, alafu rudi tena akaruka akaenda kanisani. Ni kawaida ya mapaulo wote.
Paulo tumewazoea.
Ndio.
Warumi ngapi?
Warumi 1:7.
Uchokozi tu. 1:7.
Huyu atakuja. Hata Timotheo nilimuona analia, ni vile mmemuumiza kanisani. Angalia katika lili wake, katika ukumbi wake wa Facebook, utamuona Timotheo vile analia na uchungu. Ameona moto. Teremka chini.
Kwa wote walioko Rumi,
Kwa wote walioko Rumi,
wapendwao na Mungu,
wapendwao na Mungu,
walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana yetu Yesu Kristo.
ndio, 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 ndio,
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu
na imani yenu na sheria zenu.
inahubiriwa katika dunia nzima.
Kumbe Paulo, hii imani ambayo huyu anasema na sheria ambazo anasema ni za wapi?
Za Warumi
Koso msabato bado unajua Wakatoliki ndio baba za Wasabato.
kabisa
Kina Ellen G. White waliprotest, walikuwaga Jumapili ni kuasi, waliasi Catholic, wakaja wakajiunga na dini yao ikaitwa Seventh Day Adventist.
kabisa.
Imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen G. White. Angalia, ameandika vitabu vingi sana, kuna ile Tumaini Kuu na mavitabu mengi. Alafu ameulizwa wapi andiko wa Kristo washike Sabato, akafanya Wakristo wafuasi wa Yesu. Thubutu, Yesu wakati yuko duniani hakuna watu wanaitwa Wakristo.
Ila tuliambiwa baada ya Yesu watakuja kina nani? 24:24 Mathayo. Hakuna.
24:24 Mathayo.
Mbona unaogopea watu? Hakukuwa na Wakristo. Soma andiko.
Inasema watatokea, kwa maana watatokea Makristo wa uongo,
Ndio. Wa nini? Wakati wa Yesu hawako, lakini watafanya nini?
watatokea dasha
Mmoja ni nani? Mkristo wa nini?
wa uongo.
Msomaji.
Mwalimu,
Alafu anasema ati watu wa Injili ni Wakristo. 5:14 kitabu cha nini? Cha Qur'ani. Sikiliza.
5:14 Qur'ani.
Yaani ningekuwa na muda wewe. We. Hey, toka chini. Toka chini.
Ni muda umekosa mwalimu.
Ni muda nimekosa. Amekuja pastor. Toka chini.
5:14 Inasema hivi 5:14 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Inasema nini? Harakisha twende tukanywe chai.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao, wakaacha sehemu kubwa ya wale waliokumbushwa.
Na kwa wale waliosema ndio, lakini tanbii yake
Tanbihi inasema kuonyesha uogovi mkubwa kabisa wa kufurishana kuliko baina ya madhehebu ya Kinasara, Roman Catholic, Protestant ya Orthodox na wengineo.
kukufurishana, ndio ndio. Na ndio saa hii tukiondoka hapa wataanza kukufurishana. Huyu ni Mkristo, wewe ni Mkristo, tutaacha mkibishana hapa. Unasema yule ni wa motoni na wewe anasema ni wa motoni. Tutaacha mkikufurishana. Kwa nini? 15:18 Wakorintho wa kwanza.
Na hapo wao nao waliolala
Ndio. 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 Ndio.
katika Kristo wameposti, wamepotea.
Alafu sikiliza, Wakolosai 2:16, waache watu wa Jumapili na Jumapili yao, tumutuacha na kila siku yetu ya ibada, na nyinyi mbaki na yenu. Soma Wakolosai 2:16.
Aya 2:16.
Ndio.
Basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Ndio. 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 Kwa hivyo alisema wasihukumiwe wale wako na siku yao, Jumapili wako na siku yao, wasifanywe nini?
Wasihukumiwe,
Na sisi kila siku tusifanywe nini?
tusihukumiwe
Na wao wabaki na Sabato.
yao.
Nani anawauliza?
Pastor, hiyo andiko andika hiyo.
Hiyo uandike ukasome.
Na kuonea huruma leo wale tunakuacha.
Leo
Hiyo andika hiyo
hapa kitawaka moto.
kabisa.
Kwa hivyo sisi tunamsaidia tu. Na Sabato hakuna mahala imekuja katika sheria katika Uislamu. Ile 265 anayosoma ukianza 63 inazungumzia tu wao.
265.
Nadhani muda wangu umekamilika, sitaenda zaidi, na kulingana na leo mimi nimekamilishia hapo.